Naam.
Asante sana Regina Mziwanda, wanakuita bibi wa mabibi, na mimi ni David Nkya.
Wajua hilo limeenda mpaka watu wanahisi mi bibi kweli, wajua.
Karibu sana msikilizaji. Basi kweli hutaki unabishana na umri.
Ah, nimekubali.
Nikianza na matokeo ya michezo ya kombe la dunia, Regina, kwa michezo jana katika kundi H, Uruguay ukatoshana nguvu na Korea Kusini kwa sare bila kufungana.
Naam.
The Navigators Ureno waliibuka kidedea kwa kuwachapa Ghana ama Black Stars kwa magoli 3-2 katika mchezo ambao pia baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba ile penalty ambayo alipewa Cristiano Ronaldo haikuwa halali kwa sababu ilikuwa ni nyepesi sana.
Mm. Ya moto.
Ilikuwa nyepesi sana, watu wanasema hivyo.
Haimstahili kwamba yeye vipi, yani nyepesi kwamba
Ilikuwa nyepesi, ilikuwa hakutakiwa kuanguka, ama ule mgusano ambao ulisababisha akaanguka ulikuwa ni wanasema ni 50 kwa 50.
alisemea Omari jana, mambo yakishakuwa mabaya mabaya tu, kila siku bundi analia tu.
Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna timu yote ya Afrika ambayo imeweza kuondoka na ushindi katika raundi ya kwanza ya mchezo huu.
Mwe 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 mwe.
Sasa leo inaanza raundi ya pili, si ndio?
Naam.
Katika mchezo wa kundi H, the Indomitable Lions ama Cameroon walichapwa na Switzerland kwa goli 1-0, goli pekee likifungwa na
Simba wa Teranga. Naam.
Breel Donald Embolo. Huyu Embolo sasa kiasili ni Mkamerun. Mbona unacheka?
Samahani sana.
Ni Mkamerun na wazazi wake wote wamezaliwa katika nchi ya Cameroon.
Naam.
Kwa hiyo hata alivyofunga goli lile hakushabikia ama hakushangilia.
Unajua nilimshangaa kwa nini hana furaha wala nuru usoni na amefunga, lakini kumbe alikuwa amejitia kisu moyoni. Naam.
Ni kama mimi nikihamia nchi nyingine alafu nikaifunga Tanzania sitashangilia.
Inshallah.
Mchezo gani ndio ujiulize sasa. Mabingwa wa kihistoria michuano hiyo Brazil walianza vyema kulisaka taji la sita kwa kufunga Serbia magoli 2-0, magoli yote yakifungwa na mshambuliaji wa Tottenham Hotspur, huyu ni Richarlison katika kipindi cha pili.
Tunasubiri.
Leo kutoka na michezo minne Regina, mwendelezo wa michuano hiyo katika kundi A ambapo wenyeji Qatar watashuka dimbani kujiuliza na kukipiga na Senegal, huku Uholanzi wakicheza dhidi ya Ecuador.
Naam.
Katika kundi B ama Wales watacheza dhidi ya Iran, huku Simba watatu ama Three Lions England wakikabiliana na Marekani.
Mm.
Wanaitwa ni the Young hawa watakipiga katika mchezo mwingine.
Eh?
Nikisalia katika michuano ya kombe la dunia, nyota wa Brazil Neymar atafanyiwa vipimo zaidi leo ili kujua ni kiasi gani ameumia kifundo chake cha mguu baada ya kutolewa nje akiwa analia vibaya kabisa katika mchezo dhidi ya Serbia akiwa ameumia na kifundo chake kikiwa kimevimba sana.
Ah. Oh.
Daktari wa timu ya Brazil Rodrigo Lasmar amethibitisha kwamba forward huyo alipata jeraha hilo na kwamba atafanyiwa uchunguzi zaidi leo, lakini kocha wa kikosi hicho Tite amesema wanahakika kwamba Neymar ataendelea kucheza kombe la dunia.
How?
Michezo inaendelea kwa sababu wanasema huenda kwamba hajaumia sana kwa sababu ni mshtuko, na unajua wakati wachezaji wanacheza, kwa sisi wana michezo, unapokimbia damu inakuwa inazunguka sana, kwa hiyo ukipata majeraha kidogo huenda kukawa kuna uvimbe mkubwa.
Hali kama hiyo. Oh, mshtuko. Oh, yeah. Mm? Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo ilikuwa.
Ah, itatua.
Tutaongea mengi zaidi, lakini huyu anasema jirani yangu amepika pilau kuku, sasa kaniletea mimi, cha kustaajabisha mpaka muda huu kuku wangu hajarudi.
Naam. Eh. Eh. Eh.